Katika kaunti ya Trans Nzoia, wakazi wamekaribisha mwaka mpya wakiwa na matarajio vilevile kuwa chanjo ya COVID-19 inayotarajiwa nchini mwaka huu itasaidia pakubwa kuwawezesha kurejelea maisha ya kawaida. Wengi wao ni wafanyibiashara na wanasema waliathirika pakubwa mwaka uliopita kutokana na mkurupuko wa corona. Collins Shitiabai sasa anaungana nasi moja kwa moja kutueleza tu kutoka sehemu hiyo ya Trans Nzoia, hususan mji wa Kitale na matarajio yao.
Nimrod, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia katikati ya mji wa Kitale, wengi wa wakazi wana matarajio kwamba huenda serikali ikafanikiwa kupata chanjo ya COVID-19 ndiposa waweze kurejelea maisha yao ya kawaida. Ikumbuke kwamba kulingana na sensa ya mwaka 2019 inaonyesha kwamba asilimia kubwa ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wanategemea sana shughuli za biashara na kilimo ili kujipatia kipato, na wanasema janga la corona imeweza kuathiri pakubwa kutokana na kukosa wateja, pia wao kushindwa kuelekea shambani ili kuzalisha vyakula kwa wingi. Na hapa ninaye baadhi ya maoni. Hebu wewe uniambie matarajio yako ni gani wakati huu ambapo tunaingia mwaka mpya?
Matarajio yangu ni kwamba corona ikipata vaccine.
Matarajio yako haraka haraka.
Matarajio yangu ni kwamba serikali waweke mkakati kabambe ili ya kwamba vijana wetu wakaweze kupata kazi hapa Trans Nzoia. Maana tumesikia, tunashukuru Mungu kwa sababu tumesikia kwamba kuna vaccine ambayo imetokelezea, na ningependa serikali wachinyime kwa sababu ya Wakenya. Maana leo hii hakika hatuna matumaini ya kesho. Lakini serikali kama wataweka mambo mengine kando kama BBI na vitu vingine, ili ya kwamba washughulikie Wakenya wote bila kubagua ya kwamba kuna madaktari ama waanzie wapi, Wakenya wote kwa ujumla.
Haya, kwa mwisho wewe.
Mimi kwa matarajio yangu ni kwamba hata kama vaksini imepatikana tayari, serikali yetu inafaa kuwajibika, kwa sababu hapa Trans Nzoia, nikiwa kama mkaji wa Trans Nzoia, ni kwamba vaksini hata ikija itaenda kwa watu wachache, sio itafikia wananchi, kwa sababu utawala wa kaunti hii haudhamini mwananchi wa chini. Kwa mfano hata hii corona vile iliendelea, tuna ma MCA, tuna ma MP, hakuna yeyote ule amewahi kujitokeza kusupport wananchi hata mask peke yake. Kwa hivyo tunataka serikali juu, ni wakati wanapeana vaksini hiyo, wao wenyewe wafuatilie mpaka ndani ya Trans Nzoia, sio mambo ya kuachilia katikati ama kuamini watu fulani. Sawa.
Nimrod, kama umewasikiza ni wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia hapa mjini Kitale, wengi wao wakiwa na matarajio makubwa kwamba huenda ile chanjo ya kujikinga dhidi ya janga la COVID-19 ikapatikana ndiposa waweze kurejelea maisha yao ya kawaida, kwani wengi wao waliweza kuathirika kutokana na tandavu ya COVID-19 ilipoingia humu nchini mapema mwezi Machi mwaka uliopita. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Mbuji.
Shitiabai, kila laheri mwaka mpya pamoja na wananchi ambao umeweza kuwahoji kutoka mji huo wa Kitale.